Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe na nikwambie, ni kaka ni dada, umechoka kuishi maisha single, umechoka kukataliwa na kila mpenzi, umechoka kuchezewa na kuachwa, umechoka kuwa na mahusiano ambayo hayaleti matokeo. Je, umechoka kuwa na maumivu ambayo huwa hayakwishi kwenye maisha yako? Ni nini kilichokuchosha kwenye maisha mpaka umekata tamaa? Leo nataka nikwambie kwamba yote yanawezekana. Leo ukiamini kwamba unaweza kupata. Leo nataka nikupe kanuni na siri ambazo dunia nzima imekuficha, lakini zitakusaidia. Unataka mchumba, unataka ndoa, unataka mahusiano, unataka kuacha kuteseka tena, zingatia haya. Cha kwanza, thamani ya maisha yako ipandishe kwa spidi. Cha pili, boresha kila hatua ya maisha yako kwamba iwe ya kuvutia. Watu wanaokuja kwenye maisha yako hawaji kwa sababu wewe ni wewe, bali wanakuja kwa sababu ya kitu cha thamani. Ndio maana huwa napenda kuambia watu, akiwepo rais na barozi, watu watamkimbilia rais. Lakini yule aliyekuwa barozi akiwa rais, bado atamkimbilia rais, kwa sababu watu hawavutiwi na wewe ulivyo, bali na kile kitu ambacho umekiweka kwenye maisha yako. Kitu cha tatu, jua kanuni za uchumba, jua kanuni za ndoa, jua kanuni za kutoumizwa na mapenzi. Kuna vitabu vyetu vya juu ya kanuni na nimefundisha video nyingi juu ya kanuni ambavyo vifuatilie, video zifuatilie, zitaweza kusaidia. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kujua ni kwamba kumtanguliza Mungu ndo chanzo cha maarifa. Kuna wadada wengi na wakaka wengi leo wanatembea kwenye misingi ya maisha yao wenyewe, hawataki kupata msaada wa Mungu. Hata wakijaribu kutafuta msaada wa Mungu, basi wanakiuka kanuni kwa kuachilia miili yao, kwa kuachilia maisha yao, kwa kuacha kufata kanuni za uchumba au za ndoa au za uvumilivu kwenye kipindi cha uchumba. Ndio maana wanakuja kuachwa. Kitu chochote ulichokigawia mwili wako, ina maana umeshakifukuza. Kitu chochote ambacho umekifanya kwa kushindwa kufata kanuni na sheria ya Bwana, jua hapo umeshaangamia. Bila kujali wewe ni Mkristo au ni Muislamu, unapomheshimu Mungu kwa mwili wako, kwa maisha yako, na yeye atakuheshimisha na kunyosha mapito yako. Watu wengi duniani leo tumekuwa ni watu ambao hatufai, hatuthaminiki na hatutengenezi njia nzuri kwa sababu tumeacha sheria ya Bwana. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kuzingatia na kukifanya ni kuhakikisha kwamba unaweka maono, matarajio na kuamini kwamba mtu sahihi haji kwa sababu ya mwonekano wa nje, bali mtu sahihi anakuja kwa sababu ya wema na tabia yake inayofaa. Lakini baada ya hapo, chunguza maisha ya watu wale unaowapenda kabla ya kuwaweka kwenye maisha. Ni tabia gani wako nazo? Ni watu ambao wanakuthamini? Ni watu ambao wanakuamini? Kumbuka, unapokuwa na njaa ya mahusiano au njaa ya ndoa, utapata njaa kwenye maisha yako yote. Kitu chochote usichokuwa na njaa nacho kitakuwa na njaa na wewe. Ndoa usipokuwa na njaa nayo itaanza kuwa na presha na wewe. Fedha usipokuwa na presha nayo itakuwa na presha na wewe. Mafanikio usipokuwa na presha nayo yatakuwa na presha na wewe. Unachohitaji ni kutengeneza kanuni na misingi, alafu ukamwachia Mungu na Mungu atanyosha mapito yako. Ndio maana maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Watu huwa tunalazimisha tulete matokeo yetu wenyewe, ndio maana hapo tunakosea. Tunachohitaji ni kujua kanuni za Mungu, kuzifata na kuzizingatia, ili aweze kutupa kile kilicho bora na cha thamani hapa duniani. Kumbuka, uchumba hauendeshwi kwa akili zetu wenyewe. Mafanikio kwenye ndoa hayaendeshwi kwa akili zetu wenyewe. Matokeo makubwa ya thamani kwenye maisha hayapatikani kwa akili zetu wenyewe, bali lazima tufanye yale yanayotupasa, lakini tumtegemee Mungu. Tufanye yale yanayotupasa Na tuwe tayari wote wawili kujitoa. Mwanaume asiyejitoa kwenye mahusiano au mwanamke asiyejitoa kwenye mahusiano, yule anayekiuka kanuni, ina maana mwisho wa mwisho ataangamia, mwisho wa mwisho atapoteza thamani kwenye ndoa, na mwisho wa mwisho mafanikio ndani ya ndoa au kwenye uchumba yatapotea. Mimi nataka nikwambie, ni mtu ambaye unateseka na uchumba kwa muda mrefu, ni mtu ambaye leo maumivu ya mapenzi unatamani unywe sumu, ni mtu ambaye imefika level mwanandoa amekuacha kwa dharau, ameamua kupanga nje na ameamua kudharau na kukupuuza. Je, mme wako au mke wako ameamua kuchukua mtu mwingine na wewe amekuona kama kinyago? Je, umemwoa ndani ya siku mbili amebadilika akaamua akimbie, hakuthamini tena? Ni nini kibaya kinaendelea kwenye maisha yako? Unachotakiwa kujua, wewe hujazaliwa kwa ajili ya kupata mabaya. Umejaliwa na umezaliwa kuthaminika, kuwa bora. Unachohitaji ni kanuni tu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Umeyakataa maarifa, nitakukataa usiwe kuhani. Leo nataka nikupe maarifa ya ndoa, ya uchumba, ya maumivu, ya namna ya kuwa bora, kuwa nyota na kuwa mtu utakayevutia kuliko kitu chochote hapa duniani. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri. Watu wote, mamilioni ya wanawake na wanaume waliotutafuta leo wameanza kung'ara kama dhahabu. Na mimi nataka nikupe uhakika, hujaumbika kuteseka, na wakati majibu ya maisha yako yapo 100% kwenye kila chochote kinachotesa maisha yako. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.